Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ndipo tulipokuwa tukiendelea, tulipoanzia tukizungumza habari za Eliya. Nimeona nianzie hapo. Eliya alipokuwa akimkimbia Yezebeli, na Yezebeli akitisha taifa kwa ajili ya uchawi, na Ahabu akishindwa kupata nguvu dhidi ya Yezebeli, na Eliya tunayemwamini kwamba ni hodari akimkimbia mchawi anayeitwa Yezebeli. Roho ya Yezebeli ndiyo iliua manabii wengi kwa mujibu tulivyokuwa tukisoma, na Biblia inasema wazi Yezebeli aliua watumishi wengi, na hata mfalme alishindwa kukabiliana na roho iliyokuwa ndani ya nani? Ya Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati Eliya alipochoka, aliwatawaza watu kadhaa, kama watu watatu. Alimpaka mtu mmoja mafuta kuwa nabii mahali pake, aitwa Elisha. Lakini akampaka mtu mwingine kuwa mfalme wa Yuda. Lakini akampaka Yehu mafuta kwa mfalme wa Israeli. Lakini mpaka Eliya nakufa, Yehu bado hakukaa kwenye nafasi ya kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Unaelewa mtu wa Mungu? Mmoja ya watu waliocheleweshwa kuingia kupambana kwenye vita ni Yehu. Kasome Biblia yako. Wale wawili wote waliingia kazini. Elisha alikaa mahali pa Eliya akiwa anatembea na Eliya, na yule mwingine aliingia kutawala na kuwa mfalme wa Yuda. Lakini Yehu hakupata nafasi ya kukaa kwenye nafasi aliyotawazwa na Eliya mtumishi wa Bwana. Eliya akawa amekufa. Elisha anajiuliza, huyu mtu tulitawaza naye pamoja yuko wapi? Bado hajaketi kwenye kiti cha kifalme kwa mfalme wa taifa la Israeli. Akamtuma nabii mmoja, Elisha huyo, ambaye walipakwa mafuta wote. Akasema, uende sehemu fulani utamwona mtu mmoja aitwaye Yehu, ukampake mafuta, kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba nimetumwa nikupake mafuta kwa mfalme wa Israeli. Mafuta napakwa kwa mara ya pili. Miaka mingi imepita. Biblia inasema walipompaka mafuta Yehu, wale rafiki za Yehu wakamuuliza, huyo mwenye uwazimu alikuja kufanya nini? Akasema alikuja kunipaka mafuta, amesema hivi na hivi na hivi. Biblia inasema wakamchukua Yehu wakampandisha kwenye gari, wakatangaza Yehu ni mfalme wa Israeli. Na Yehu saa hiyo akapanda kwenye gari. Kumbuka yuko mtoto wa Yezebeli anatawala kwenye taifa la Israeli. Yehu amepakwa mafuta mara mbili, amepakwa na Elisha, ameingia kazini, lakini kwenye kiti kuna mtoto wa Yezebeli anatawala, na Yehu ametawaza kwenye kiti yupo Yezebeli, na Yezebeli bado yuko ikulu, na mtoto wake anatawala, ngoma inaendelea. Sasa yule adui yake bado yuko hai. Yezebeli alikuwa jafa, bado yuko hai. Kuna kitu nataka nikakuonyeshe alafu ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili sura ya 9 na ule mstari wa 7, anzia mstari wa 6 usome na huo wa 7.
Maneno ya Mungu yanasema, akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake, akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli. Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Amina.
Ajilipize kisasi juu ya manabii aliyokuwa ameuza nani? Yezebeli. Twende mstari wa 30 mpaka 37. 30 mpaka 37.
Maneno ya Mungu yanasema, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, Akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, Je, ni amani, ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matoashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Basi wakarudi wakampasha habari, akasema, hili ndilo neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha mtumishi wake Eliya Mtishbi, kusema, katika kiwanja cha Yezreeli mbwa wataila nyama ya Yezebel, na mzoga wa Yezebel utakuwa kama mavi juu ya uso wa mashamba katika kiwanja cha Yezreeli, hata wasipate kusema huyu ni Yezebel. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali tuliposoma kwanza ile mstari wa 6, anapakwa mafuta na anaambiwa uende kwenye nyumba ya Yezebeli unilipie kisasi. Mungu anamwambia kanilipie kisasi, maana Yezebeli aliwaua watumishi wangu. Na Biblia inasema Yehu anaanza kuifanya kazi. Ukianzia hapo endelea kusoma. Alianza mfalme wa Israeli, mtoto wa Yezebeli, alienda kumfuata akimwona njiani anakuja. Biblia inasema Yehu alimtandika na mshale akamuua, na akaendelea na safari ya kumfuatia Yezebeli. Na Yezebeli alipomuona ni Yehu anakuja, akasema, ee Zimri mwenye kumuua bwana wako, manake wewe ambaye unawaua watoto wa Ahabu, wewe una jambo jema au ni jambo gani? Biblia inasema huyu hakusikiliza maneno yake, alichoangalia akauliza kule gorofani, ni wangapi walioko upande wangu siku ya leo ambao tutasimama pamoja kuangamiza mchawi? Ni wangapi wako pamoja na mimi leo ambao tutasimama pamoja kuangamiza uganga? Ni wangapi wako pamoja na mimi leo ambao tutapiga Yezebeli na kumwangamiza? Walipatikana watu watatu walio pamoja na Yehu, na wao wakajiinua kwa jina la Bwana. Akasema mtupeni Yezebeli, na akatupwa chini na akapasuka, damu zikaanguka ukutani. Kwa jina la Bwana aliye hai, roho za wachawi ndani ya kanisa zitamwagika leo. Na siku ya leo, mtu wa Mungu, jikung'ute, jiambie nafsi yako, mimi nimeivaa roho ya Yehu. Hakuna uganga jioni ya leo, hakuna uchawi kwenye biashara, hakuna uchawi nyumbani kwako leo, kwa jina la Bwana aliye hai. Ni yule yule Yezebeli aliyekimbiwa na Eliya, ni yule yule Yezebeli aliyeua watumishi wengine, na ndo huyo huyo anauawa, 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 na ndo huyo huyo anachinjwa na mtumishi wa Bwana, na ndo huyo huyo Yehu anamwangamiza. Wala Yehu haangalii aliwaua wangapi, yeye anaamuru jeshi lake, twende tukamwangamize. Hawezi kufa. Anajua mimi nimeitwa na Bwana kwa ajili ya jambo hilo, na mimi ndiye niliyeitwa na Bwana kwa ajili ya waganga na wachawi, ili leo nisimame kwa ajili ya Bwana na wachawi wapate kunyamaza kimya. Bwana kajilipie kisasi, Bwana kajilipie kisasi. Maana kwenye ile sura ya 9 anasema, nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili ijulikane, ili ajilipizie Bwana kisasi cha damu ya watumishi waliouawa. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna waganga special waliopanda madaraja ya juu, kazi yao ni kuangamiza watumishi, kazi yao ni kuja kanisani kuwa watumishi, kazi yao ni kuvaa vazi la kondoo lakini mbwa mwitu. Lakini yuko Mungu aliye hai, lakini yuko Mungu atapigana, lakini yuko Mungu atashinda. Haleluya, mtu wa Mungu. Haijalishi wametuchelewesha, lakini leo tutatoka walipotuchelewesha.
Tunaelewana? Wametuchelewesha kwa muda mrefu, lakini huyu jamaa alipoinuka, Elisha hakuweza kumua Yezebeli, lakini aliwahi kuanza huduma. Lakini na yule mwingine hakuweza kumua, lakini huyu alipambana na Yezebeli na familia nzima ya Yezebeli aliwafuta. Natamani ujiandae kwa maombi.